Talaka ni kitu ambacho sio kizuri. Mwenyezi Mungu miongoni mwa vitu halali ambavyo anavichukia basi kimoja ni talaka. Kwa hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema katika hadithi imepokewa na Abdullah ibn Umar, abghadul halali ila Allah talaq. Maana ya hadithi hii, halali inayochukiza mbele ya Mungu ni talaka, kwamba ni halali lakini inachukiza. Kisha katika hadithi nyingine Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, laisa minna man afsada imra'atan ala zawjiha, hayupo katika kundi letu Waislamu mtu ambaye atakwenda mbio kuhakikisha talaka inatolewa kwa mwanamke fulani. Haya ni mambo ambayo yapo katika ulimwengu, kwamba utamwona mtu anakwenda mbio ahakikishe kwamba bwana fulani kamwacha mkewe, au anakwenda mbio mwanamke ahakikishe kwamba mwanamke fulani kaachwa na mumewe, labda nafasi ile anaitaka yeye aingie yeye. Sasa tuna wanasi walikuwa na tabia kama hizi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema laisa minna, asijihesabu kwamba ni mmoja katika sisi, kwa maana kwamba asijihesabu kwamba yuko katika kundi la Mtume Muhammad la Waislamu wa kweli. Man afsada mra'atan, yule ambaye atatia ufisadi kwa mwanamke ala zaujiha, akiwa na mumewe, ili talaka ipate kutolewa kwa vijineno vijineno, kwa majungu anayoyapika, kwa usabasi na namima na usengenyaji na vitu kama hivyo. Sasa Mtume swalla salam anataka kuonyesha ubaya zaidi wa jambo hili la talaka. Anasema ayyuma mra'atin sa'alat zawjaha talaqan min ghairi ba'sin faharamun 'alayha raihatul janna. Maana hadithi nini? Tupate kuona uzito wa jambo hili na ubaya wa kitu kinachoitwa talaq. Mtume anasema mwanamke yeyote ambaye amemuomba mumewe kwamba niache, nataka talaka yangu, basi kwa kauli ile ya kumuomba mumewe kwamba niache, nataka talaka yangu, tena bila ya sababu, basi mwanamke yule ajijue kwamba ni haramu kuingia peponi. Acha kuingia, hata ile harufu ya nyumba ya pepo hatoisikia, kwa sababu tu duniani alimuomba mumewe talaka bila ya sababu. Twende tuwaambie wake zetu, tuwaambie dada zetu, tuwaambie mama zetu kule majumbani. Tizama Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nini kuhusu ubaya wa kilma niache, niache, niandikie talaka. Ukisema kilma hicho, sababu nini? Natizama. Mara nyingine mwanamke anasema niache, lakini kweli ana sababu ya msingi. Na we mwanamme sio unashabikia tu maneno haya kwamba ala, kumbe tizama anayesema niache haramu, harufu haisiki. Umemfanya nini mpaka akwambie niache? Kuna nini kati yako na kati yake? Sio tunawadhulumu wanawake. Jambo gani lililompelekea mpaka atamki? Na we mwanamke, hata kama kuna sababu, kuna misingi maalum ya kufuatilia, sio kukitamka kilima hiki. Lakini kuwe na tawazun, kuwe na mizani. Ayyuma mraa, mwanamke yoyote, saalat zawjaha talaqan, amemuomba mumewe talaka, min ghairi ba'sin, bila ya sababu ya msingi, labda tu leo imepita siku kuu yake au imepita siku yake ya kuzaliwa, mwanamke hajafanyiwa birthday, basi anakurupuka, mi hujanifanyia birthday, mie nataka talaka yangu. Hiyo sio sababu ya kuombea talaka. Au hajanunuliwa kitu fulani, basi ndo talaka. Au hajafanyiwa ihsani fulani, ndo talaka. Akiomba talaka katika sababu ambazo sio za msingi, Mtume anasema acha kuingia peponi, kuisikia harufu, kwa sababu mara nyingine ukiingia ndani ya nyumba utasikia harufu ya nyumba kama inanuka au inanukia, na pepo ina harufu yake. Mtume swalla salam alipokwenda Miraj Alisikia harufu nzuri kwa mbali, akamuuliza Jibril, hii harufu vipi? Akamwambia hii ni harufu ya pepo. Hii sauti vipi? Akamwambia hii ni sauti ya pepo. Na haya maneno anasema maneno ya pepo. Inasemaje? Ya Rabbi qad kathurat hariri wa sundusi wa istabraqi wa huri. Ya Rabbi, mafuta manukato yamekuwa mengi, wanawake wa peponi wamekuwa wengi, sundusi, nguo nyembamba na nzito, hariri, dhahabu, almasi, niletee ya Rabbi ulichoniahidi. Hii ni pepo hiyo, ina harufu yake, ina kauli yake, ina vitu vyake, inazungumza. Kwa hiyo harufu ya pepo ni haramu kwa mwanamke aloomba talaka bila ya sababu. Na hakuna kati yetu hapa ambaye ameoa hajawahi kutamkiwa na mchallenge mmoja, mtu yoyote katika sisi, kuanzia sisi vijana mpaka watu wazima, ambaye hajaambiwa na mkewe niache bila ya sababu. Na ndio maana sisi Waislamu wa kiume ndio tukapewa sisi talaka, kwamba talaka biyadi rajul, mwanamume ndo ana haki ya kutoa talaka, au huyo ndo mwenye ahluli kutoa talaka, sio mwanamke, kwa sababu Mungu ametuona sisi tuna uwezo, tuna hikma, tuna nguvu, tuna busara wanaume, na tumejaliwa arrijalu qawwamuna ala nisa, ndo walinzi kwa sisi, ndo wa kumprotect mwanamke, wa kumtizama, wa kumhurumia mwanamke. Sisi tunaweza kuyaona maslahi ya mwanamke zaidi kuliko yeye mwenyewe kuyaona maslahi yake. Kwa hiyo Mungu akatuambia sisi ndo wenye talaka. Kwa hiyo tufikirie hali zao dhaifu wanawake. Lakini sasa ingekuwa wao wanawake ndio Mungu kajalia talaka wanatoa wao, sijui ingekuwaje. Mimi ingekuwa nimeachwa mara 10, we 20, we 30, kila mmoja ingekuwa na hesabu zilizokuwa kila siku tunaachwa tu bila sababu, kwa sababu wao hawafikirii vitu kama hivi, na wao wana udhaifu fulani. Ndio maana Mungu kawanyang'anya, tumepewa sisi kwa maslahi yao wao. Kwa hiyo kule kupewa sisi talaka, kwamba sisi ndio tunaweza kutoa talaka, ni favor vile vile kwa wanawake. Tizameni mujtama wa watu wa Ulaya, hawa wazungu, mzungu au wanawake hawa wa kizungu, wao wana haki ya wao vile vile kumdivorce mumewe. Maisha yao yanakuwaje? Kwamba kitokea kitu chochote tu talaka mahakamani, sign paper za talaka, yamekwisha. Sio kama sisi, dini yetu ina fursa wasa. Kwa kama talaka ni kitu kibaya, basi kisiombwe mara kwa mara. Na laana Allahu kulla mitlaqin dhawaq, Mungu hampendi, anamlaani kila mwenye kuoa oa na kuachaacha. Manake kama unaoa oa kwa tahassun, kwa sababu za tahassun. Lakini zawaj talaq, zawaj talaq, tena bila ya sababu, bila ya maana yoyote. Lakini tukazungumza mwisho wa yote kwamba talaka mfano wake huja wakati ikawa ni lazima itolewe. Ndio maana baadhi ya ulama wameweka talaka kwa daraja fulani. Kuna talaka wajib, kuna talaka mubaha, kuna talaka inafika wakati na kuwa mandubu, inasisitizwa lazima kutolewe talaka kwa vipengele fulani fulani fulani, sio yametokea ya kutokea. Unasema Mungu anasema, Mtume anasema abghadul halali ila Allahi talaq, simwachi huyu mwanamke wakati amefanya ya kufanya makubwa yaliyokuwa hayana mbele hayana nyuma, ukasema hadithi inasema usiache mkeo abadan. Kuna nyakati maalum za kutizama kwamba hapa sasa inastahiki kutolewa nini talaka.